Na tamasha lilikuwa na malengo manne. La kwanza ni utoaji wa huduma za kisheria, hasa hususani watu wenye kero mbalimbali za ardhi, mirathi na kadhalika, kwa sababu watu wana kero nyingi, aidha wale ambao wanataka kuandaliwa nyaraka za kisheria, wanataka kufafanuliwa, basi waweze kukutana na watu sahihi ili waweze kuwasaidia. Na azma ya pili ilikuwa ni uhamasishaji wa chanjo ya korona, tukiwa na kauli mbiu zero corona, ujanja ni kuchanja tu. Na la tatu ilikuwa ni uhamasishaji wa utalii katika wilaya yetu ya Njombe, ikiwa na kauli mbiu utalii ni mchongo, Visit Njombe. Na jambo la nne ilikuwa ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais kipenzi chetu jemedari Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametuletea katika wilaya yetu ya Njombe. Na leo nina furaha kusema na kutangaza mbele ya wananchi wa Njombe kwamba tamasha hili limepata mafanikio makubwa mno. Njombe oye! Tukianza na utoaji wa kisheria, utoaji wa huduma za kisheria, tumeona kabisa kupitia data zetu, mawakili wasomi wameeleza jumla wananchi 312 wameweza kuhudumiwa, ambao kero za ardhi mashauri yalikuwa zaidi ya 110. Kwenye upande wa kazi kulikuwa kuna mashauri 46, kwenye upande wa ndoa kulikuwa kuna mashauri 54, kwenye upande wa mirathi kulikuwa kuna mashauri 65 na mengineo kama kuandaliwa nyaraka za kisheria zilikuwepo 37. Hivyo unaona pale tulipolenga kwenye migogoro ya ardhi na mirathi ndiyo imeongoza katika migogoro ambayo wananchi wengi waliweza kufika ili waweze kupatiwa msaada wa kisheria. Sisi kama serikali tunafanya kazi kushirikiana na wadau. Ningeweza kama mkuu wa wilaya kushirikiana na wasaidizi wangu kutatua hii migogoro yote, lakini ingechukua muda. Lakini leo katika siku tatu tumeweza kufanya kazi ambayo ingeweza kufanyika hata kwa miezi mitatu au minne. Njombe oye! Mawakili oye! Tunawashukuru sana ndugu zetu mawakili kutoka TLS, chama cha wanasheria, kwa kuweza kutusaidia, na tumesikia wito wenu, mnaiomba serikali tuende na matamasha kama haya na tusogeze huduma zaidi katika vijiji vyetu ili kuendelea kuwanusuru wananchi ambao wanatamani kupata huduma hizi za kisheria. Ombi hili tumelisikia na sisi kama serikali tumeanza na tutaendelea kuwatumia na tutaendelea na ziara zetu vijijini kuendelea kutatua kero za wananchi mbalimbali. Lakini kwenye upande wa chanjo tumepata mafanikio makubwa sana. Wananchi wameitikia kuchanja. Nikitolea mfano halmashauri ya mji, wakati tunaanzisha kampeni yetu hii tarehe 15 mwezi wa 11, kulikuwa kuna asilimia 21 tu ya wananchi waliochanja chanjo ya Sinopharm. Lakini tunavyoongea hivi leo tumeshafikia zaidi ya asilimia 57 ya wananchi wa Njombe waliochanja chanjo ya Sinopharm. Hongereni sana wana Njombe kwa sababu mmeelewa ujanja ni kuchanja. Zero Corona inaanza na sisi na ujanja ni kuchanja. Mrisho Mpoto alisema mtoto haungui na kiazi kilichomo kiganjani kwa mama yake. Kiazi hiki cha chanjo kipo mkononi mwa Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameamua kutunusuru watoto wake wa Tanzania na kutuletea chanjo ya korona. Tunaamini tutakapochanja wengi tutafikia azma ambayo serikali inatamani tufike asilimia kubwa ya wananchi waliochanja ili maisha yetu yaweze kurejea kama zamani. Tuachane na barakoa, tuachane na vitakasa mkono kama ambavyo nchi zingine ambazo wamechanja wameshaachana na hivi vitu na maisha yanaendelea kama ambavyo tunasema kazi inaendelea. La tatu ni kuwa ni jambo la uhamasishaji wa utalii. Utalii ni mchongo, Visit Njombe. Ndugu zangu, tumefanikiwa kama mnavyoona, tulikuwa na banda la Kitulo Pamoja na kujifunza kuhusu Kitulo na kuelezewa kwamba Kitulo ni bustani ya Mungu, lakini tumeweza kuona jinsi gani wananchi wa Njombe wamepata elimu kwamba ukiingia kwenye biashara ya utalii ni namna gani unaweza kunufaika, na namna ambavyo ukienda kufanya utalii namna gani unaweza kunufaika. Mimi naendelea kuwasisitiza wana Njombe, tumechokoza mada kwenye swala la utalii, tutaendelea kuhamasisha swala la utalii, Visit Njombe. Naamini wananchi wengi mmeona kuna picha inazunguka mtandaoni ya mchezaji wa mpira amevaa t-shirt, pembeni hapa ina kikaratasi kimebandikwa Visit Njombe. Yule alichokoza, na sisi tunaendelea. Lakini kwa nini tunahamasisha utalii? Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mmeona akizunguka nchi nzima kufanya filamu ambayo inaitwa The Royal Tour ili kuhamasisha watu watembee Tanzania. Utalii ni utajiri mkubwa sana. Kama tutafanikiwa kutoboa kwenye utalii katika wilaya yetu ya Njombe, tutapata wageni wengi sana. Mnajua maana ya wageni? Watu wetu wa hapa Njombe watauza vyakula vya asili, ngoma zetu za asili zitauza hapa, watu watakuja kuangalia utamaduni katika wilaya yetu ya Njombe. Wilaya yetu ya Njombe tuna mpango kuipeleka kwenda mbele iwe manispaa. Manispaa au mafanikio yoyote yanachagizwa na vitu mbalimbali. Kila kitu kidogo ambacho tunakiona ni fursa katika wilaya ya Njombe hatukiachi. Na hii ni namna ambavyo tunaweza kukuza mji wetu wa Njombe na kuuweka kwenye ramani ya nchi yetu ya Tanzania. Njombe oye! Lakini la tatu, la nne na la mwisho, na sio kwamba tumeleka mwisho kwamba sio muhimu, ni wa muhimu sana na ndo ambalo limebeba dhima ya tamasha lote ambayo ni Njombe ya Mama Samia, kazi inaendelea. Sisi kama wana Njombe tumemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ametuletea katika wilaya ya Njombe. Tangia tamasha linaanza, tumewasikia waheshimiwa wabunge wakieleza namna ambavyo fedha zimepokelewa katika wilaya yetu ya Njombe haijapata kutokea, ni mabilioni kwa mabilioni. Waheshimiwa wenye viti wetu wa halmashauri wameeleza, waheshimiwa madiwani wetu wamekuwa wakisema, mwenezi wetu wa chama mkoa amesema, viongozi wetu wa chama wilaya wamesema, wananchi wa Njombe wanasema. Sisi wote kwa ujumla tunamwambia Mheshimiwa Rais wetu na salamu hizi zimfikie. Asante sana mama, kwa sababu vijana tunasema mama anaupiga mwingi sana. Mama Samia oye! Anaupiga mwingi sana na anafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu, na kazi nzuri kwa muungwana yoyote lazima tuseme asante. Tunamshukuru kwa tamasha hili kubwa katika wilaya yetu ya Njombe, lakini tunamhakikishia mama tuko nyuma yake, tunachapa kazi. Kwa nini tunachapa kazi? Pesa alizotupa za madarasa katika wilaya ya Njombe, pesa za Uviko, tumepokea bilioni 2 milioni 840. Na hivi ninavyoongea leo madarasa yote yako kwenye ngazi ya upauaji. Na nilimwahidi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wakati wa uzinduzi tarehe 5 mwezi wa 12 tunamkabidhi madarasa yote yakiwa yamekamilika. Kwa hiyo watu wasifikiri tunafanya tu matamasha, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Tuko hapa, watu wako field, kazi inamalizika, na sisi wilaya ya Njombe tutakuwa mstari wa mbele siku zote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa vitendo na kwa shamra shamra. Leo unaona toti wapo, tunaendelea kusema mama, kazi inaendelea, na wananchi wa Njombe wameserebuka. Wananchi wa Njombe mmeserebuka, hamjaserebuka? Mnataka tamasha tena, hamtaki? Njombe oye! Mheshimiwa Rais wetu amesisitiza kwamba sisi wasaidizi wake tumsaidie kutatua kero za wananchi. Nitoe ahadi mbele ya wananchi wa Njombe, nitaendelea kutatua kero za wananchi kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia, ili jambo la mama liende. Na kauli mbiu ya tamasha hii sema hivi, jambo la mama ni jambo.